We have complete trust in God, and even when things happen the way they are happening.
You need to be careful what you feed your soul with.
Weze kumkubali huyu Yesu Kristo. There is an end for every man, and you never know when your end is.
Viewers, we take this opportunity to welcome you to the Living Water Center. The Living Water Center is a church of Deliverance Church Ministry stationed in Nyahururu town, Site Phase 2, karibu na Kichinjio, along Koinange Street Road. The vision is to have people in this church, people that will be transformed, people that are going to be influential even after they go through when they stay together with us. We teach the Bible, the truth, the living God. That's our desire. And we desire much more to be led by the Holy Spirit and nothing else. I want to take this time and welcome you to our program. We are promising you that the Lord will bless you. If your heart is open, we believe that God is going to minister to you. We believe that you'll receive a miracle. We believe that we are the voice of God and we have not sent ourselves. We have been sent, and we have been sent with a message. So karibu sana, just relax wherever you are, listen to our teaching, and we believe that God is going to speak to you. So God bless you so much. Thank you for tuning in. Keep tuning in, and your life will never remain the same.
Nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika ibada ya leo, Jumapili hii, na tunashukuru Mungu ya kwamba ametubariki, ametuhifadhi, ametupenda, na nina shukuru Mungu pia ya kwamba wewe umeweza kufungua TV na unatazama kipindi hiki cha The Living Water Center through the Sawa TV. We welcome you and we are excited ya kwamba tumeungana pamoja. Ningetaka nikawashukuru wote, na kabla tujaendelea ningetaka tukaweze kuomba, ndipo maana Mungu akaweze kutuelekeza. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo tunaponena neno lako, tukaweze kubarikiwa na wewe na kunenewa na wewe. Twajikabidhi kwake Roho Mtakatifu na tunaomba akatuongoze na kutuelekeza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Nataka kusema ya kwamba mimi naitwa Mchungaji Maina kutoka The Living Water Center Deliverance Church Nyahururu, na ni asante ya kwamba mliweza kutazama kipindi ambacho kilikuwa cha last week na tukaweza kuomba pamoja. Nataka kuamini hata siku ya leo tutabarikiwa. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao ni washirika wa kanisa hili mahali mpo. Mungu akawabariki na Mungu akaendelee kutuhifadhi hata katika kipindi hiki ambapo tunakaa katika manyumbani kwetu. Siku ya leo pia ningetaka nishukuru wote ambao hatujawahi patana, lakini umefungua TV yako mara ya kwanza na uko mahali pale umetegea ya kwamba tukaweze kusemesana na kumega neno la Mungu pamoja. Ninakuhakikishia ya kwamba utabarikiwa, na asante sana. Asante kwa waimbaji ambao wameweza kuwa mahala hapa mbele yangu. Mungu wetu akaendelee kuwainua Erastus na timu lako. Mungu akubariki. Siku ya leo nataka nikanenee kuhusu kichwa ambacho ninakiita kwa lugha ya Kiingereza The Strength of a Believer, ama nguvu za Mkristo, kwa sababu tunakaa wakati ambapo Wakristo tunahitajika tuwe na nguvu za kutosha, tukifahamu na kuelewa ya kwamba sio vile kama vile ambavyo ilivyokuwa wakati uliopita kabla hatujaelekezwa kukaa katika manyumba kwetu. Lakini saa hizi kila mtu anakaa kivyake nyumbani na watoto wake, na hata wengine yawezekana umekaa hata pengine kuwa na ibada mahali ambapo unafunzwa neno la Mungu, mahali ambapo watu wanashikana mikono wakiomba pamoja. So these are days when the true Christianity is being proved and tested, so that wewe ukajue ukoje mbele za Mungu. So nikahisi ndani yangu nikielekezwa kwamba tukaweze kuzungumza kuhusu the strength of a believer, because we need strength and a believer is that person ambaye ako ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikanene na wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo, wale ambao wameamini, hata wale ambao mmeketi mahali pale, nawezekana ya kwamba pengine haujaokoka, ningetaka ukaweze kutega sikio lako, na ninaamini Mungu atatusaidia sisi wote tukaweze kuambatana pamoja katika funzo la siku ya leo. And I pray that God is going to bless you. Ninapoachilia baraka katika runinga hii, naomba ya kwamba ukapokee katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu naamini si kujituma, ni kutumwa. Nimetumwa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. So ninajikabidhi kwake Roho Mtakatifu na ninaomba atanielekeza, na niko na uhakika utaweza kuinuliwa. Let's begin by reading scriptures, because again hatuwezi kuhubiri bila kusoma maandiko, kwa maana maandiko ndiyo mkate wa siku ya leo katika maisha ya Wakristo. This is what the Bible says from the book of Proverbs 24 and verse 10. That's where we are going to begin. That if you faint in the day of adversity, your strength is small. Tuko katika nafasi ambapo inakaa ni kama kuna adversity ambayo iko. Lakini kwa Mkristo, it is not going to be like so. As long as you know God, haitakuwa hivyo. Wewe utakuwa mtu tofauti. Kwa hivyo tusikubali kufinyiliwa, tusikubali kukaa kama watu ambao hawana Mungu katika maisha yao. Our strength need to be great because we have a great God. Tuko na Mungu mkubwa na sisi ni wenye haki. Kwa hivyo sisi sio watu wa kushushika na kwenda chini. Listen to what Paul says from the book of Ephesians 6 verse 10. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tukaweze kuelewa tumesukumwa na neno la Mungu ambalo linalotusihi that we be strong. Nataka tuamini ya kwamba we are going to be strong. We have stayed for a long time now, almost like going for 6 weeks without coming to church. And you cannot afford to be weak. Hawezi kukubali kuwa mnyonge. Hapana, simama imara. There is no way the church can be weak. And I thank God kwa sababu ya wale ambao wamejijua, they have even become better. There are some families ambao wamesimama imara, wameweza kuwa wenye hodari katika imani hii ambayo tumeipokea kutoka kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo nataka ninene haya mambo na nitazungumzia kuhusu mambo manne ambayo ni vizuri tukaweze kuifahamu, na tukiifahamu it is going to help us to know how to receive strength from God. And once we do that, ninajua katika jina la Yesu Kristo itakuwa ya msaada sana kwetu. And we have read a scripture from the book of Ephesians chapter 6 and verse 7 ambayo imetuambia finally be strong in the Lord. So my brother, be strong. Usikubali ukae kama unakubaliana na vile dunia ambavyo ilivyo. Bado kuna Wakristo wanafanya vizuri, hata kama kuna wengine ambao pengine yawezekana wameshushika, but there are those that have stood strong kabisa na they have seen God in their lives in the name of Jesus, because the Lord has promised, I will never leave you nor forsake you. I will be with you until the end of the age. Four things that we need, by the grace of God, we need to know ya kwamba tukiyajua itatusaidia. Number one, if you are going to be strong, kama utakuwa mtu ambaye ni ako na uzito wa kiroho, you need to have faith in God. Because when you have faith in God, nothing can move you. What Christians we need is faith in God. Wakati Mungu anapotazama akiwa mbinguni na anaona ya kwamba walioitanishwa na yeye hawana imani, ili ni jambo ambalo walifurahishi Mungu. Lakini tukiwa na watu ambao wako na imani, having faith in God, believing God, ya iwe ni utwalizaji uko nao, unaamini Mungu ya kwamba kabisa atakutwalia. I'm telling you that moves the heart of God. No wonder tumesoma hili andiko mara nyingi mahali ambapo Mungu anasema it is impossible to please God without faith. Kuna tukio ambalo huwa tunalisoma mara nyingi na mimi nimeweza kulisoma kuhusu hawa vijana watatu ambao wanaoitwa Shadrach, Meshach and Abednego. Wakati mfalme wa wakati wao alipoinua mungu mwingine ambaye mwenyewe alitengeneza, Na akamuinua juu na akasema ya kwamba kila mtu amwabudu. Lakini this man had faith in God. And we can read that in the book of Daniel chapter 3, 16 to 17. And you hear what the Bible says. Maandiko inasema hivi, verse 16, Shadrach and Abednego and Meshach answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. Because mfalme alikuwa amewaambia ya kwamba you have to bow. And if you don't bow, I will throw you into a furnace of fire. Mahali ambapo alikuwa amechoma, alikuwa ameweka moto mara saba kupita kawaida. But these three men had faith in God. They knew God. Nashukuru Mungu ya kwamba nchi hii ni nchi ya Wakristo. Na inasemekana ya kwamba we are more about 80%. So we need to be people of faith in the name of Jesus. Wewe ambao unaozungumzia mahali pale, nataka ujue kwamba uko na nguvu ambazo zimezidi nguvu zingine zozote za ulimwengu huu. You cannot be weak in the name of Jesus. This is what this man told the king. If that is the case, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. They stood still and hawakuwaver katika kuamini kwao ama imani yao katika Mungu. So mimi nimekuja siku ya leo nikusihi wewe rafiki yangu ambaye uko ndani ya Yesu Kristo, endelea katika jina la Yesu Kristo. Believe God. Will you face tomorrow? Yes, you will face tomorrow. Kabisa katika jina la Yesu Kristo. Will it be well with you? Yes, it will be well. Don't allow any kunyongeka kwa njia yoyote. Usikubali ukaweze kuyeyuka katika imani yako. Simama imara katika jina la Yesu Kristo. It is true. Finally, these three men, even wakati ulipowekwa katika ule moto, hawakuungua kwa sababu waliamini Mungu katika jina la Yesu Kristo. Listen to what the book of Isaiah 40 and verse 27 and 31 says. Nimekuja kukuambia rafiki yangu, have faith in God. That is what is going to help us, because it is the people of faith ambao watakao hawana kwingine ambapo wameegemea Mungu aishiye milele, Mungu ambaye ametuhifadhi, Mungu ambaye ametuweka. Hao ndio ambao Mungu anaofurahia. Mungu afurahishwe na mtu mwingine ambaye anaenda kuabudu miungu mingine. That one he will deal with. Mtu ambaye anatafuta vitu zingine, lakini Mungu mwenyewe ukimwamini, I've come to tell you because I've seen it in my life. Nimemuona na siwezi kuja kuletea kitu ambayo haifanyi kazi katika maisha yangu. Hebu tusome Isaiah 40:27 and 33. Na haya ni maandiko ambayo tumesoma, lakini wacheni hata siku ya leo Sunday hii tukaweze kuisoma. This is what the Bible says. Why do you say, O Jacob, and speak, O Israel, my way is hidden from the Lord, and my just claim is passed over by my God? Why? Kuna Wakristo pengine unaniponitazama ni kama unaona Mungu haoni matendo yako mazuri. Mungu haoni kazi zako nzuri, maneno ambayo unayosema mazuri. But I've come to tell you, God is seeing. Kuna mambo manne ambayo wanaambia watu na ni vizuri tukaweze kukumbushana hata siku ya leo. That God sees everything that we do. That God hears everything that we say. That God keeps record of everything that we do. And finally, that God rewards accordingly. Mambo manne ambayo ni ya muhimu sana, ya kwamba Mungu huwa anaona kazi zetu. Mungu huwa anasikia kile ambacho tunasema na vinywa vyetu na roho zetu. Mungu huwa anaweka rekodi ya kile ambacho huwa tunafanya. Na Mungu pia huwa siku moja anazawadi mtu. Sasa tunaona hapa Isaia akisema, my way is hidden from the Lord and my just claim is passed over by my God. Ni kama kusema ya kwamba Mungu ni kama haoni. Let me tell you, ladies and gentlemen, wewe ambao umenitazama uko mahali pale na pengine hautembei katika njia za Mungu, I've also come to tell you, mkimbilie huyu Mungu kwa maana ni Mungu mwaminifu. He sees, he hears, he keeps record, and finally he rewards what we do. Verse 28. Have you not known, have you not heard the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth? Hear this, neither faints nor is weary. So we can have faith in this God. Sio kama miungu ambayo ni ya wachawi ama waganga. Those are vain God. They cannot be like our God. He commanded the sun to rise in the morning, And he will set it up to the evening. No wonder he says, let my name be praised from the rising of the sun to the going down of the same. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuelewa kwamba Mungu wetu wewe haishiwi na nguvu. Then the Bible says his understanding is unsearchable. Kuelewa kwake ni kukali mno. Kama kunaye ambaye anayetuelewa ni huyu Mungu, anatuelewa vizuri, anakufahamu vizuri. So he says, verse 29, he gives power to the weak and to those who have no might. He gives power. He increases his strength. So do you know, my brother, my sister, wewe ambao unaonisikiza, you can lift up your hand and say, I receive strength from my God in the name of Jesus. Kwa sababu ametuahidi hatakuacha. He is the one who has kept us. He is the one who has brought us this very far. This was 30 says, even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fail. But, I love this, but those who wait on the Lord. Wewe ambao umengojea Mungu katika kipindi hichi ambapo tumekaa katika manyumbani, maybe you are having an issue, a perturbing issue, maneno ambayo inakusumbua, jambo ambalo ni tisho kwako, keep holding on God. I've come to encourage you as a servant of the Lord, keep looking to God in the name of Jesus. Na wewe ambao unatafuta mambo mengine, achana nayo. And I said in our previous presentations ya kwamba mambo ambayo tunayoyafanya ambayo haimtukuzi Mungu inafanya tupitie mambo mazito. But those who wait on the Lord shall renew their strength. Receive your strength, my friend. Receive your strength wewe ambayo that is feeling weak in the name of Jesus. Hata kuna nakumbuka siku moja Mungu akituarifu ya kwamba tuombee wale ambao mikono yao inakaa kama inaanguka, miguu yao ni kama inapata haina nguvu. And today I've come to decree to you in the name of Jesus, that's not going to be your portion. Let's be bold even in these days of adversity in the name of Jesus, ya kwamba tutasimama vizuri. Ninakunenea nikipitia hii TV, ninakutangazia pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Inuka mara nyingine, usikubali mambo ya dunia hii ikuyeyushe chini in the name of Jesus. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Why? Because they have waited on God. Keep waiting on God. Some things that we need to know about maneno ya imani. What number one, or A, let me say number one about faith. When we are having faith in God, we don't consider circumstances. Number one, we don't consider circumstances, but we consider the faithfulness of God. Ni vizuri hatuelekezi macho yetu kwa mambo ambayo inayotendeka sasa, kama vile ambavyo ilivyo. Wakati mwingine hata tunapoambiwa kuhusu namba ambayo inaosemekana kwamba imepata ugonjwa, you can be scared. Is there any hope? There is hope. Unaweza kuona ni kama watu wataendelea kufa. Hapana. Let's focus on God, on his faithfulness. Every believer, we lift up our faith and we cry to God. And we tell God, come down on our behalf. And if we have sinned, forgive us. Because he's our Father. Don't consider circumstances, but consider the faithfulness of God. And we hear what Lamentation chapter 3 and verse 22 and 23 says. And this is very encouraging. Ni jambo ambalo ni la kutia moyo sana. I'm talking about the sources of strength of believers, because we need strength in the name of Jesus. We are the one who carry hope for people. We need strength in the name of Jesus. Na nimekuja nikuambie wewe mtumishi wa Mungu, wewe mama, wewe mzee, ya kwamba usikubali ushushwe na hali. Wacha kutazama hali, tazama Muumba wetu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Lamentation chapter 3 and verse 22, 23, this is what the Bible says. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. What a wonderful promise. What a dependable God we have in the name of Jesus. That his love never ceases. His mercy never come to an end. They are new every morning. And great is his faithfulness. God is faithful. God is faithful. Hold on him. Lean on him in the name of Jesus. Usikimbie kwingine, rafiki yangu. Wewe mama, wewe mzee, wewe mahali ambapo upo, Iwe ni ugonjwa, tangaza utapona katika jina la Yesu Kristo. Na ninaachilia uponyaji wa Yesu Kristo juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. God is faithful. Listen to what Paul was telling Timothy from 2 Timothy chapter 2 and verse 13. This is what the Bible says. If we are faithless, he remains faithful, for he cannot disown himself. God is faithful. That's why I'm saying, wacha kuangalia hali. Remove hali zako, look to God. Shadrach, Abednego and Meshach hawakuangalia moto, but then they went to the king and they told him, oh king, live long. We will not look at what you're doing. We know God is able in the name of Jesus. I know one day, we don't know which day, but very soon. Nakumbuka dada moja akuja akaniambia, soon the church is coming back. Hata mimi mwenyewe nimeliona likiwa limerudi. We are coming back again. Hata kama kuna hali ambapo zipo, let's know that God is faithful in the name of Jesus. Number two about having faith is in God is that be just before him. Uwe mtu ambao ni mwenye haki mbele zake. Ndipo maana ukaweze kupokea kutoka kwake. Be a person that is just before God. This is what the Bible says in the book of Proverbs chapter 2 and verse 7 and 8. Proverbs chapter 2 verse 7 and 8, it says, he holds success in store for the upright. I have success. You have success. Whereupon he just. Listen, he is a shield to those who walk, to those whose walk is blameless, and guards the cause of the just, and protects the way of his faithful ones. So, natangaza siku ya leo, wewe kama ni mtu ambao ni mwenye haki, haujajichanganya katika maisha yako, haujatembea katika maisha ambao ni machafu, haujatoka katika uwepo wa Mungu, wewe Mkristo ambao uko nyumbani, ni wewe ninanenea siku ya leo na ninakutangazia, sikiza hili andiko ni nzuri na liko na ahadi nzuri. And I love God because of his word. This word is the one that comforts us. This is the bread of today. Wewe ambao uko na imani, wacha nikuambie uko na nguvu katika jina la Yesu Kristo. One of the sources of your strength ni having faith in God. And do you know how we have faith? By hearing his word. Na leo tumekuja tuseme neno lake. Na sikiza vile ambavyo anavyotuahidi. Wale ambao ni wasafi, the just ones, wale ambao hawajichanganyi, tunatubu dhambi zetu, Mungu atatuhurumia hata katika hii hali zote ambazo zipo. God will preserve his own in the name of Jesus. I read this scripture again. Proverbs 2, 7 to 8. He holds success. He has success for you. He has success for you, mother, for you, father, for you, youth. He has success. Why? Where is it? It is in store for the upright. Those who are upright. Make Jesus to be your shield. Make Jesus to be your way. He is a shield to those who walk, to those whose walk is blameless. Wakati uko blameless mbele za Mungu, atakutetea, atakuinua, hautaishiwa na nguvu, kwa sababu unajua yeye ni Mungu, yeye ni mtetezi wetu katika jina la Yesu Kristo. Oh God, for the sake of the upright, preserve this nation. Have mercy over this nation. Preserve our leaders. Have your cause in this nation. Do your will in the name of Jesus. I know God has something in store for us. For he guards the cause of the just and protects the way of his faithful ones. How good it is kujua ya kwamba hauko peke yako. Sikiza andiko lingine ninapoenda katika the third part of facts that you need to know about faith. Proverbs chapter 37 and 28. This is what the Bible says. For the Lord loves the just. He loves them. I am loved by God. You are loved by God this day in the name of Jesus. Lakini lazima usiwe mtu ambaye ako na chuki. Usiwe mtu ambaye hatembei mbele za Mungu katika njia ambazo zinazofaa. Usiwe mtu ambaye ako na uchawi katika nyumba yake. Hapana. Usiwe mtu ambaye amechukia neighbor. No. Love one another. Love Jesus. Love God. Serve him in the name of Jesus. Let me read the scripture again. For the Lord loves the just and will not forsake his faithful ones. What a promise. He will not forsake. But listen, wrongdoers will be completely destroyed. The offspring of the wicked will A bad thing. The righteous will inherit the land and dwell in it forever. So ni vizuri tukaweza kujua ya kwamba God loves just people. Jambo lingine ambalo ni la tatu kuhusu faith, wale ambao tunao katika imani, it's very important tukajua jambo hili lingine. You must be fully persuaded. Lazima uwe fully persuaded. Unapoketi kwako unasema, I am fully persuaded. God will keep me. God will keep my children. God will make me to see tomorrow. I am fully persuaded. Yani niko na persuasion ndani yangu. Wewe mama, wewe mzee ambao unaopiga magoti na kuomba, unakuwa fully persuaded. Ole wako kama hauna Mungu. Hizo vitu zingine haziwezi kuwa kama Mungu. They are all vain things. But blessed is that person who believes in the Lord and has faith in God like Abraham. Hear what the Bible says from the book of Romans chapter 4 and verse 9, and verse 19. This is talking about Abraham. And not being weak in faith. Abraham was not weak in faith. He did not consider his own body already dead, since he was 100 years old, and the deadness of Sarah womb. He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God. Verse 21, which is my focus. And being fully convinced. Na ninaongea kwamba you need to be fully convinced. Build your faith in the Lord in the name of Jesus. Being fully convinced. I am fully convinced we will come back to churches in the name of Jesus. We will lift up our hands. I am fully convinced. Somebody is receiving his miracle right now. You are receiving your healing in the name of Jesus. I am fully convinced I will face tomorrow because the one that I believe in is faithful in the name of Jesus. Be fully convinced that, and let me read this again, verse 21, and being fully convinced that what he was promised, he was also able to perform. Kile ambacho Mungu alichoahidi yeye anaweza kutimilisha. Kwa hivyo nimekuja niongee na wewe siku ya leo, in the name of Jesus, be fully persuaded, be fully convinced. Listen to what the Bible says from the book of James chapter 1, beginning from verse 7. Let me read this. For let not that man who is not, that man who is having doubt, yule mtu ambaye hauna weza wa kusimama imara na kuwa fully convinced, yani unayumba yumba katika imani. Mtu wa kuyumba yumba katika imani hapokei chochote. Sikiza vile ambavyo James alivyoambia Wakristo. For let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man, unstable in all he does. Ladies and gentlemen, I've come to tell you this, that in the name of Jesus, your God is able, your God will care for you. I love what Peter told the children, what he was telling the children of Israel, of course, wale ambao walikuwa wameokoka and they were in diaspora. This is what he told them. Therefore humble yourself under the mighty hand of the Lord, that he may exalt you in due time. Why? Casting all your care upon him, for he cares for you. Wewe bora, wewe uko msafi mbele za Mungu. You have given yourself totally. You are a believer. You are in Christ. Cast all your cares to him. He cares. Sickness, cast it to him. Lack, cast it to him. God is able. He can do wonders. I love what he says in the book of Job. I think chapter 5 and verse 8. Very powerful one. That our God is able to do unsearchable things. Things without number. God is able in the name of Jesus. Na nimekuja siku ya leo kukuambia kwamba rafiki yangu, cast all your care. Mpatie zote. Wacha kubeba. Wewe hauwezi. Hata napenda ule wimbo tulikuwa tunaimba wa Kikuyu ambao ulikuwa unasema ya kwamba siwezi nikajiongeza hata nukta moja kwa kujali, lakini nitajipatiana kwake kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hear what the Lord says, and this is what he told the children of Israel in Deuteronomy chapter 7 and verse 9. Therefore know that the Lord your God, he is God, the faithful God, who keeps covenant and mercy for thousand generations with those who love him and keep his commandments. Be a just man in the name of Jesus. Number two, where we receive strength is Believers, even wakati kama huu, let's fear God in the name of Jesus. Wewe unaonisikiza, umekaa muda mrefu, pengine hata hujaona mchungaji wako, you are away from him, you are not even going to churches these days according to the way it is, but fear God in your sacred places. Fear God. What is going to be a blessing to people and to you as a person is to fear God in the name of Jesus. Stay with peace in your family. Have peace in your family, in whatever you're doing, in the dealings that you're having, in the name of Jesus. Don't overcharge people in your businesses. Fear God. The fear of God is the beginning of wisdom. I want to read a few scriptures here that are going to be helpful to us. Na najua katika jina la Yesu Kristo Mungu atakunenea. Ni vizuri ukaweze kumuogopa. Sikiza Psalms 31 and verse 19. How great is your goodness? How great is your goodness, which you have stored up for those who fear you. How great is the goodness of God. I pray that those who fear God, goodness will come to you. And I love what David says. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. Now here he's saying, how great is your goodness, which you have stored up for those who fear you. So it is necessary that, ladies and gentlemen, tukaweze kuelewa ya kwamba mahali pengine ambapo tutapokea nguvu ni katika kumwogopa Mungu. Sources of strength number 2 is when we fear God. Listen to what the Bible says from the book of Psalms 112 and verse 1. Praise the Lord. How blessed is the man who fears the Lord, who greatly delight in his commandment. I pray that we will fear God. And you know the way to fear God is to shun evil, kukataana na maovu in the name of Jesus. Na ninajua ya kwamba kila mtu anajua uovu kwa sababu roho ya mtu inakuanga imeandikwa ndani yake. Hii ni mbaya, unapoifanya huwa unajuanga vizuri. So let's love God, let's fear God. Let's fear God when we are relating, when we are doing our businesses, in the name of Jesus. In our homes, let's fear God. Nyinyi ambao mumeketi mahali pale, kama mumegombana siku ya leo, mend your ways in the name of Jesus. Murudiane katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Maybe you write to somebody yesterday and ulifanya hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho ulikuwa unataka. Wachana na hayo mambo katika jina la Yesu Kristo. Fear God. I have reminded you four things about God. Number one is that he sees, he hears, he keeps a record, and finally he rewards. Na shida ni kwamba wakati amereward uovu, ana reward kwa njia mbaya sana. Lakini anapo reward wema, huo wema unakuwa wa faida kubwa kwa mwenye kuinuliwa katika hiyo hali ya wema wa Mungu. Listen to what Psalms 115 says. He will bless those who fear the Lord. The small together with the great. So katika nyumba yako wewe kama unamuogopa Mungu, unajiona ukiwa mdogo kwa kiasi yako, lakini kuna mwingine anajiona ni mkubwa. God will bless those who fear him, whether small or big. Nikijua hivyo nitakuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Listen again to what Proverbs 22 and verse 4 says. The reward of humility and the fear of the Lord. Hallelujah. There are these three things. I read again. The reward of humility and the fear of the Lord are one, riches. Number two, honor. Number three, life. What are we looking for, believers? What are you looking for? You that is not born again. Mbona unaenda kutafuta vitu zingine kwingine, and yet Mungu ako na zote. You fear God there and you be humble. God will reward you with riches, with honor and life. Hallelujah. May that be your portion in the name of Jesus. Wewe ambao umetembea mbele zake, you are humble, you fear him. I decree this blessing in the name of Jesus. Riches may come over your life. Honor may locate you. Life may come over your life in the name of Jesus. Sikiza vile ambavyo Psalms 33 verse 18 and 19 says, Behold, the eye of the Lord is on those who fear him. Behold, macho ya Mungu. Macho ya Mungu i juu ya wale ambao wanaomuogopa. On those who hope for his loving kindness. Wale ambao wanaotarajia upendo wake. Macho ya Mungu i juu yao katika jina la Yesu Kristo. Oh God, see these ones that are hoping in you.
Ambao wanaokuogopa Baba waone katika jina la Yesu Kristo. Wainue juma hili ambalo linalokuja, watembelee kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. And you know why he is doing all that? To deliver their soul from death and keep them alive in famine. Wakati kama huu ambapo makazi mengine yamefungwa, there are some Christians who are even doing well. There are businesses that are also prospering. Hata katika kipindi hiki ninaomba katika jina la Yesu Kristo, let's be steady in fearing God in the name of Jesus. Allow me to stop at that, or maybe I read some one more, alafu nipate kwenda katika ya tatu. Number Psalms 39 and verse 9, this is what the Bible says. Oh, fear the Lord, you his saint, for to those who fear him there is no want. Wale ambao wanaomuogopa hakuna mahitaji, na kama yapo Mungu mwenyewe atayashughulikia. And no wonder David said in Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. I shall not want. If you fear the Lord, he will provide. I pray for you. May he provide to your need in the name of Jesus. I pray for you that is listening to me and you don't know him, know him. And you know the only way to know him is through Jesus Christ, the Son of the living God. Na ni kama vile ambavyo tumesema siku ambazo zimepita, every human being needs Jesus. Every living man, kama hauna Yesu, you are treading on very dangerous ground. Na wale ambao tumeokoka na pengine tumejichanganya, naomba katika jina la Yesu Kristo tumrudie Mungu kwa kumaanisha, because it is going to be for our own good and the good of this land and this nation in the name of Jesus. Number 3, where we get strength for the Lord is by pursuing righteousness and holiness. Hebrews chapter 12 and verse 14 says this: pursue peace with all people and holiness, without which no one will see God. And you know, strength comes only from God. Strength comes only from God. No other, by his Spirit. And the Spirit of the Lord cannot live. Roho wa Mungu hawezi kuishi maishani mwetu kama hatuna Mungu ndani ya roho zetu. Sasa sikiza haya. Maandiko inasema hivi, pursue peace with all people. Kuna mtu umechukia, msamehe. Kuna mtu ambaye amekukasirisha, msamehe katika jina la Yesu Kristo. Usibebe mtu yoyote katika jina. Kama kuna dhambi ambazo unazofuata, wachana nazo katika jina la Yesu Kristo. I come to you as the voice of God and I'm telling you, my brother, go back to God. Maybe ulikuwa umeokoka, umebackslide, go back to God in the name of Jesus. He is merciful. Na tumesoma andiko ambalo linalosema his mercy is endless. Let's read more. Isaiah 32 and verse 17. The work of righteousness will be peace, and the effect of righteousness, quietness and assurance forever. Do you know where there is an assurance, there is strength. Where there is peace, there is strength. Where there is quietness, there is strength. So this is what the Bible is saying. I read this verse again. The work of righteousness will be peace, and the effect of righteousness, quietness and assurance forever. Listen to Proverbs 21:21. Whoever pursues righteousness and love finds life, finds prosperity, and finds honor. Holiness and righteousness is a key thing. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu sana kwetu kama Wakenya. Wewe binafsi, wewe ambao unaonisikiza siku ya leo, nashukuru ya kwamba bado umeketi katika kiti chako na unasikiza. May God bless you. May God bless you. I thank Jesus what he said. The words that I speak to you, they are not just mere words. These are words are life and spirit. I'll release life in your house. I'll release the Spirit of Jesus over you in the mighty name of Jesus. Possess this promise if you're walking in righteousness in the name of Jesus. So this is what the Bible says. Whoever pursues righteousness and love finds life in the name of Jesus, finds prosperity, and he finds honor in the name of Jesus. I can hear some people saying, that is my portion. Yes, let it be your portion in your house in the name of Jesus. That's going to be our portion in the name of Jesus. Living Water Center, from wherever you are listening to me, I pray that will be people that are going to pursue righteousness. And when we do that, righteousness and love, where we love one another, may these portions become our portion in the name of Jesus Christ.
Wale ambao ni wagonjwa, I decree healing in the name of Jesus. Wale ambao wako na ukosaji wa aina yoyote ama ukosefu wa chochote, I pray the Father of heaven will send his angels and you're going to receive in the name of Jesus. May people honor you in the mighty name of Jesus. Psalms 112. This is what the Bible says. Surely, surely the righteous will never be shaken. They will be remembered forever. Finally, fourth point in the name of Jesus is that we need to serve God. Let me ask you, wherever you are, are you serving God in your capacity? Are you serving God by worshiping Him, blessing Him, magnifying Him? The only way we can receive strength is when you become a servant of God. You serve God with your body. You serve God with your property. You serve God with your time. You serve God with everything that you have. This is not the time ambao tunahitajika tutoroke katika kumtumikia Mungu. No. Let's serve God in season and out of season. Where mahali ambapo tunaleta utukufu wa Mungu katika dunia hii tunamoishi. Maandiko inasema we are the salt of the world. We are the light of the world. Ninataka nikuulize, je, wewe rafiki yangu ambao unaonisikiza, are you serving God? Wale ambao wanaomtumikia Mungu, praise the Lord in the name of Jesus, because blessed are you will hear scriptures what they're saying. Exodus 23 and verse 28, this is what the Bible says. But you shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water, and I will remove sickness from your midst. What a blessed promise ambayo tunaopokea kutoka andiko hili ya kwamba Mungu atabariki chakula chetu. Kuna watu wengine wakikula chakula inatoka, wakikula chakula hata haipendi. You have no opportunity to enjoy the bread that God has given you, or even your water, or you are having sickness in the name of Jesus. Lakini ukiwa unamwabudu Mungu, you can stand on this promise and you claim this blessing, na utaipokea katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Sikiza andiko lingine, this is what Job says. Ninapokaribia kumaliza ibada ya siku ya leo, this is what Job says. Job 36 and verse 11. If they hear and serve him, they will end their days in prosperity and their years in pleasure. I say it again. If they who human beings hear and serve him, who God, they will end their days in prosperity. That finally I will be a child of the Most High God. I will live in heaven where there is gold, streets of gold. I'll have a mansion. Not only that, my generation will do well in the name of Jesus. And their ears in prosperity. How I pray, ladies and gentlemen, wewe ambao unaonisikiza, be a servant of God. Serve God with your money. Serve God with your money. Serve God with your time in the name of Jesus. Have mercy kwa wale ambao wako na needs. Wakati kama huku kuna watu wengine ambao hawana vyakula, leta vyakula kanisani. Usiwe ni wewe tu peke yake uko na vyakula vya kutosha. Leta. And I thank God for the Living Water Center and other churches ambao wanaosikiza na mumetoa chakula chenu, mumekipatia wale ambao hawana. Serve God with everything that God has given you, and you will have good end in the name of Jesus. Deuteronomy chapter 28 and verse 47 and 48. This is what the Bible says. Because you did not serve the Lord your God with joy and gladness of heart for abundance of everything. When God, Mungu ametubariki na kila kitu, we are supposed to serve him with joy, serve him with gladness of heart. Tusikoasi watu. Tumeenda mazishi mahali pengine wiki hii ambayo imepita, na nikasikia mchungaji akisema jambo ambalo lilikuwa la muhimu sana. Ati kwa sababu kanisa halipo, watu saa hii wanafanya biashara. No, God has not changed. Stay at home. Have fellowship. Sio wakati wa kufanya biashara Jumapili kwa sababu you are taking advantage. Unaweza kuwa kwamba God is testing us. He wants to see how much do these people love me? Are they being coerced kwenda kanisani? Were they going because it was a Sunday? We need to serve him. Hata ile kazi ambayo hatukuwa tunafanya Jumapili tusirudie, tukae katika manyumba zetu, tumwabudu Mungu Jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. This is what the Bible says, verse 48. Therefore you shall serve your enemies, whom the Lord will send against you, in hunger, in thirst, in nakedness, and in need of everything. And he will put a yoke of iron at your neck until he has destroyed you. This is what the Bible says. Kwa wale ambao hawamtumikii Mungu kwa upendo, nimekuja kwako siku ya leo nikusihi katika jina lake Yesu Kristo ya kwamba ni vema ukajue na kutambua ya kwamba Mungu anafurahishwa nasi wakati tunapomwabudu kwa furaha, tunapomwabudu kwa furaha. This is what I've said today. Ninapomalizia katika jina la Yesu Kristo, let me remind you again in the name of Jesus that we all need to have strength. And I've told you the ways for us to have strength as believers. Na nikasema number one, we need to be people of faith. Have faith. Have faith. Believe God. Siku moja nakumbuka nikiamini Mungu kwa sababu ya hitaji, na Mungu alitwalia, na ni mambo mengi. Hata juma hili kuna jambo ambalo nilikuwa naaminia Mungu and he has done it. I rejoice in the name of Jesus. So ukiamini Mungu, amini Mungu atatwalia. Hakuna kitu ambayo hawezi katika jina la Yesu Kristo. God is a faithful God. Have faith in him. Believe in him. Tumesoma andiko hapa na ni andiko ambalo lilikuwa la muhimu sana in the book of Lamentation chapter 3 and 23. Ninapo toka katika hilo jambo nikukumbushe hilo lingine, kwa sababu this is a very good scripture. I can say it again. The steadfast love of the Lord and never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is his faithfulness. Jambo lingine ambalo nimewaambia siku ya leo ni kwamba jambo la pili, tumuogope Mungu. Let's fear God. Fear God. Ask yourself, hata unapoingia katika juma hili, am I fearing God? Do I fear God? Jambo lingine ambalo lilikuwa la tatu ambalo nimetaja mahali pale ni kwamba let's pursue righteousness. Let's pursue holiness, which is key. Na hata nchi hii yaweza kuwa kwamba inapitia majanga kama haya kwa sababu ya watu ambao wanaoitanishwa na yeye lakini hawajasimama imara. Shetani mwenye kutu accuse anatu accuse mbele za Mungu. Oh God, have mercy over us as a nation and redeem us, oh God. Your mercy may prevail against any other thing in the name of Jesus. Alafu finally nikasema, let us serve God. Let us serve God. Whether tuko kanisani ama tuko kanisani, let us serve God. Make sure that every day you are serving him. Wake up in the morning, seek him, worship him in your houses. Buy golden bells. Let's sing for him in the name of Jesus. Let's sing choruses to him in the name of Jesus. Let's declare of his greatness in the name of Jesus. So nataka tukaweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Nikubalie niwe na nafasi ya kuomba. Na nataka kwanza tuombe kwa sababu ya huruma za Mungu katika nchi hii. Tuombe katika jina la Yesu Kristo, kama vile ambavyo nimewaarifu, tuombee nchi yetu ya Kenya. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kutupenda kama Wakenya. Tunakabidhi nchi hii mikononi mwako. Tunaomba huruma zako ziwe juu yetu, utusamehe makosa yetu yale ambayo tumefanya, ambayo ni masukisho mbele zako. Tunaomba Bwana ukatuhurumie kwa sababu ya waabudio wa miungu mingine ambao tumeinua kama Wakenya, sadaka ambazo tumetoa za kigeni. Tusamehe Baba wetu. Tunaomba Bwana utusamehe makosa ya immorality katika maisha yetu, makosa ya kukudhihaki kwa kutokupenda, kutokusikiza katika jina la Yesu Kristo, makosa Bwana ya kuchanganya madhabahu inaitanishwa nawe na madhabahu mengine ya kigeni katika jina la Yesu Kristo. Tusamehe makosa ya wizi, unyang'anyaji ambao tumefanya katika nchi hii, mambo ambayo Bwana umetukanya siku nyingi na hatukusikia. Tunaomba utusamehe wizi wa pesa in the name of Jesus. Tunaomba ya kwamba huruma zako ziwe juu yetu kama Wakenya. Tuhurumie Baba wetu. Sikiza maombi ya wamama, wazee, vijana ambao wamelia mbele zako wakikuita katika jina la Yesu Kristo. Tuomba Bwana ukahurumie serikali yetu, ukatuhurumie kama viongozi wa nchi hii in the name of Jesus, katika makanisa in the mighty name of Jesus. Twaitisha huruma zako zikatue katika Nchi hii. Twaomba Bwana ukatakaze anga yetu ya hewa, anga yetu Bwana ya mchanga, ukatakaze Bwana hata maji yetu in the mighty name of Jesus. Twaomba Bwana ukatuondoe katika minyororo ambayo tumejifunga nayo kupitia mambo ambayo tumefanya in the mighty name of Jesus. Twakabidhi serikali yetu mikononi mwako, twakabidhi viongozi wetu, our president, our deputy president, oh God, our cabinet secretaries na wote ambao wako katika uongozini. Twaomba hekima yako iwe juu yao. Twaomba huruma zako katika nchi hii yetu ya Kenya. Wanapoketi chini ku make decision, we pray for your presence upon them in the mighty name of Jesus. Tuombe economy ya nchi hii ikafanye vizuri in the mighty name of Jesus. Mungu wetu, tuombe ya kwamba huruma zako zitakuwa juu ya your wrath in the name of Jesus Christ. Asante kwa sababu nchi hii itasimama na makusudio uliokuwa nayo ya nchi hii ikaweza kutimilika in the mighty name of Jesus. Kenya ikawe kile ambacho Bwana umeweza kupangia. Let there be no exchange with the purposes of God concerning Kenya being taken elsewhere in the name of Jesus. Tuomba Bwana ukainue kanisa, achilia revival katika nchi hii, katika kanisa, katika jamii za waokovu in the mighty name of Jesus. Kenya ikabarikiwe in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu Bwana umesikiza maombi ya watumishi wako ambao wamekutafuta kwa kufunga na kuomba, na unahurumia nchi hii, unatukomboa kutokana na uovu na hukumu ambazo Bwana zimesimamishwa mbele zako na adui. We repent and we pray, Father, we are forgiven. Let your mercy prevail in this nation. In Jesus' name, amen. Ukiwa mahali pale uko pengine na ugonjwa ambao unakusumbua, iwe ni uvimbe, iwe ni high blood pressure, iwe ni cancer, tunataka tusimame kwa kuamini Mungu pamoja mchana wa leo, na tuamini ya kwamba Mungu atakutendea, that God is going to do it for you in the name of Jesus. Nataka tu nikuulize kwa unyenyekevu, uguze mahali ambapo wewe ni mgonjwa, na tutaamini Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kazi moja ya kanisa ni kuomba na kuachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Let's go for it. Baba, ninaomba nikiinua imani yangu mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nikitambua ya kwamba tumeahidiwa ya kwamba tukiuliza jambo lolote katika maombi itajibiwa. Therefore, Father, in the name of Jesus, ninaomba na huyu ambaye ako na maradhi, haya maradhi ikauke, unyonge huu ambao umeingilia watumishi wako, watoto wako waondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninalaani magonjwa ya bleeding ikauke katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya constant headache ikauke katika jina la Yesu Kristo. High blood pressure ambayo imeingilia watu wako in the name of Jesus. Maroho ya cancer, I rebuke them now in the mighty name of Jesus. Huyu ambaye ameinua imani yake na anaamini katika maombi haya, katika anga hii ambayo Bwana tupo sasa ya maombi, twaomba miujiza iachiliwe in the mighty name of Jesus. I release the healing of God over people's lives right now in the name of Jesus. Ninatangaza, pokeeni uponyaji wenu. Wewe ambao umeinua imani yako na kuna kile ambacho unaambia Mungu akutendee saa hizi, pokea uponyaji wako, kwa sababu kupitia kupigwa kwake Yesu Kristo we received our healing. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your miracle in the name of Jesus. Receive your breakthrough in the name of Jesus. Kama ni mgonjwa ambaye ni mtoto na unaamini Mungu ya kwamba ataponywa, we decree that healing in the name of Jesus Christ. Pia nataka tukaweze kuamini Mungu pamoja na wewe kwa sababu ya utwalizaji wa hitaji lolote, iwe ni fedha, unaamini Mungu kwa sababu yake yazo, Mungu atakupatia. God is our Father. He is our Father and there is nothing that he cannot do for us. Let's pray for the needs. Every need ambayo uko nayo, hiyo need ambayo unaamini Mungu kwayo, katika yale mambo ambayo ninakumbuka nikisema ya kwamba one thing that you need is faith in God. I want you to believe God in the name of Jesus. And I decree miracles are going to be released. Miracles are already released in the name of Jesus. Hautaenda wiki ambayo unaokuja bila muujiza wa provision Ambayo Mungu atakudhihirishia maishani mwako. Let's go for it. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama pamoja na huyu mzee, nasimama na huyu mama, nasimama na huyu mvulana. Tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Biblia inasema we now have access to the throne of heaven in the name of Jesus. It is you who supplies to our needs according to your riches in glory. Maandiko pia inasema ya kwamba your divine nature provides to us all things that pertains to godliness and, my Father, that pertains to this life. I therefore pray, Father, do a miracle kwa huyu mtu ambaye anayesema ni mimi. Naomba katika jina la Yesu Kristo, juma hili ambalo linalokuja awe na ushuhuda in the name of Jesus, apokee muujiza ambao anaamini Mungu wa utwalizaji katika jina la Yesu Kristo. Utwalizaji, pokea muujiza wako kutoka mbinguni. We pray that angels are already released to bring forth the miracles of the people in the name of Jesus. Asante. Tunapomalizia hapo, pia nataka tuombe kwa sababu ya juma ambalo linalokuja, that it's going to be well with you, it's going to be well with us in the name of Jesus. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi juma lijalo mikononi mwako. Twatangazia ya kwamba Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, they are going to be well with us in the name of Jesus. Those days will favor us. We are going to see the glory of God. His presence, His power, His goodness will accompany us in the name of Jesus. We declare it will be well. Kwa maana umesema katika maandiko, we tell the righteous it shall be well with them in the name of Jesus. Kwa hivyo tunatangaza juma lijalo hatutakuwa wagonjwa, hatutaingia katika mitego ya shetani, hatutadhulumiwa na maroho ya maji, hatutaingiliwa na maroho ya mitini. Wachawi watapata nafasi juu ya maisha yetu, watoto wetu watafanya vizuri in the name of Jesus. We cancel every plan of the devil and we declare that God is going to be our banner in the coming week in the mighty name of Jesus. Receive your miracle in the mighty name of Jesus. Asanteni watu wa Mungu, ninaomba ya kwamba mpokee ushindi wa Mungu juma lijalo katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. May God favor you. May God lift you. May God go together with you. Tunapokutana wiki ijayo utakuwa na ushuhuda. Thank you so much for tuning into this Sawa TV in this church, Living Water Center. God bless you so much. Ukiwa na jambo lolote ambalo Mungu amekutendea, tuandikie, tupigie simu kupitia hiyo namba ambayo unaona katika hiyo simu. And God bless you so much for tuning. May God keep you and preserve you in the name of Jesus. We love you and we treasure you ya kwamba umeweza kutusikiza. We are so happy, we are excited in the name of Jesus. Mungu awabariki. Mungu awe pamoja nanyi. Uwepo wake uwetulie juu yenu nyinyi ambao mumenisikiza siku ya leo. I declare your life will never be the same again. God bless you. Amen. Asante.
We have complete trust in God, and even when things happen the way they are happening,
You need to be careful what you feed your soul with.
Aweze kumkubali huyu Yesu Kristo. There is a need for every man, and you never know when your end is.
Viewers, we take this opportunity to welcome you to the Living Water Center. The Living Water Center is a church of Deliverance Church Ministry stationed in Nyahururu Town, Site Phase 2, karibu na Kichinjio, along Koinange Street Road. The vision is to have people in this church, people that will be transformed, people that are going to be influential even after they go through when they stay together with us. We teach the Bible, the truth, the living God. That's our desire. And we desire much more to be led by the Holy Spirit and nothing else. I want to take this time and welcome you to our program. We are promising you that the Lord will bless you. If your heart is open, we believe that God is going to minister to you. We believe that you will see the miracle. We believe that we are the voice of God and we have not sent ourselves. We have been sent, and we have been sent with a message. So karibu sana, just relax wherever you are, listen to our teaching, And we believe that God is going to speak to you. So God bless you so much. Thank you for tuning in. Keep tuning in, and your life will never remain the same.